So mentality yako iko aje na ya team iko aje na mna feel preparation zenu ziko aje for the last 2 weeks?
Kitu naweza sema tuko for the past 2 weeks tumekuwa tuki train poa na intensity imeenda ikipanda, so confidence pia ya vijana imeenda kupanda, imeendelea kupanda and as you can see, vile draw imechenjiwa, sisi hatuna nini, hatuna hofu yoyote because hata hizo Morocco bado tunge qualify hizo semi final, quarters ilikuwa tuende tupatane na hizo Morocco, so we are prepared for the task and we are good to go. As players, hatuwezi wekelea weather juu pia ukiangalia sisi wenye tunakaa Nairobi tunaendanga tunacheza game pali kama Mombasa and unapata tunashinda hizo magame. So as a player lazima tu adapt, tutaenda huko, that's why tunatolewa huku early. We are going for a pre-camp Morocco, it's the same weather yenye iko Egypt, so player ifai ku take time ku adapt weather, ni 2-3 days na tutakuwa on, tutaingiana naye. Siku hizi hakuna ball ya Arabu na ball ya blacks, so sisi tuna approach game vile tunaenda vile according to the tactics. Tactics yenye tulikuwa tucheze nayo na maybe Senegal ni tofauti vile tutacheza nayo against Morocco, so hiyo ni up to the coach. Coach ataleta new tactics, but us si ndio watu wa kupursue, si ndio persecutors, so we will do our best. It was a bit ilituchanganya juu hiyo kuja kuambiwa tu ghafla nini pool inachenchiwa pia as players, but ime encourage pia our fellow teammates, unaona, meeting tougher opponents inakumake wewe mwenyewe tough, na as a player inakufanya wewe you become more challenging, unaona. So we are up to the task and we are easy because we know we have a good team and we are going to fight. For me, there is never for to represent the country, hakuna mambo ya individual. Me as the captain, as the assistant captain here, I'm going to help the team, so it's more of the team. Mi nataka tushinde sisi and nikishinda, tukishinda ni Kenya mzima imeshinda, so I'll make the Kenyans proud. It's not juu yangu, juu nikisema ni juu yangu, there is my mom home pia nataka tushinde, unaona. So it's about the country. We are going to fly our flag up there, yeah. Vile tuli prepare kwa CECAFA it was good, na uki compare to this one, hii intensity imekuwa up because we are going to another level, so coach wameadjust training, training imekuwa up, so I think we are ready. About like the intensity vile nimesema tu imekuwa juu and from the camp unajua tukukuwa tumepatana pamoja, so the past 2 weeks tumekuwa tukigel and the tempo imezidi kuenda juu. Ukiangalia game zetu hizo friendly zenye tumecheza ni tofauti sana na vile tumecheza hii game ya juzi. Game ya juzi tumekuwa up sana, ukiona boli yetu vile ilikuwa ina move, tumekuwa up sana. So na according to the squad, mi sina doubt juu hata hao wenye wako hapa kila mtu ako on mbaya, the likes of kina Kevin Wangaya, Omuri, ukiangalia our defense line, Nico Mansur ako, so it give us as players courage ya the task. Pali tunaenda ni crucial sana. We don't have to do silly mistakes and that's why bado tuko camp, tunai sharpen, so we are going to sharpen it and the coach is going to sharpen it. Ukiangalia it was just a silly mistake, but hiyo ndo ball we do ndo maana tumeko camp, makosa inafanyika, tunatengelezwa, tukienda huko mbele ya stage kila watu wanaona kitu better.